Ndani ya juma lingine katika dakika 30 za taarifa na marejeo ya matukio mbalimbali ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kubwa zaidi wiki hii tutaangazia kikosi cha Simba mara baada ya kupoteza mchezo wake wa kombe la ligi ya mabingwa dhidi ya Al Ahly, huku pia wakipoteza tena katika mchezo wa kombe la shirikisho la CRDB Bank. Karibu sana shabiki na mwanachama halisi wa Simba. Hii ni Simba TV. Simba Sports Club mara baada ya kutoka hatua ya robo fainali katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kikosi cha unyama kilifanya maandalizi kwa ajili ya mchezo wake mwingine uliofuata wa kombe la shirikisho la CRDB Bank dhidi ya Mashujaa katika dimba la Lake Tanganyika.
Baada ya mechi ya Club Champion, safari ya usiku mzima kutoka Cairo mpaka Dar es Salaam, tunafika alfajiri, unapumzika mchana mmoja, unaanza tena safari ya kuja Kigoma tena, na unaingia leo Kigoma na unakuwa na session moja ya mwisho. Nafikiri ni ngumu wachezaji kwa uchovu, lakini hakuna jinsi, ndio ratiba ambayo ilivyo na tulijua wakati tunaenda Cairo. Kwa hiyo tumejipanga pamoja na uchovu huo na matatizo yote, tuhakikishe lazima tupata matokeo katika mchezo wa kesho. Gumu ni kwamba unacheza na timu ambayo umecheza nao mara mbili na zote umezifunga, inakuja ni mechi mpya kabisa. Siku zote hatakubali kuendelea kuwa mteja, lakini nasema kwamba sisi tunajua kwamba kutakuwa kuna ugumu. Tumejipanga, tumejiandaa pamoja na ugumu atakaokuja nao, tuhakikishe matokeo tunapata kesho katika mchezo wa kesho. Wachezaji wote ambao tulisafiri nao na tumekuja nao hapa wote wako vizuri, ni kasoro mchezaji mmoja tu, ni Enoki Nonga ndio hayupo katika mazoezi. Nafikiri alipata tatizo kidogo la goti katika mechi ya mwisho, na ndio mchezaji ambaye anaweza kukosekana katika mchezo wa kesho.
Ni wanajeshi, kazi yetu ni kufanya kazi muda wowote ambao tunahitajika tufanye kazi. Kwa hiyo tayari tupo katika eneo la kufanya kazi, hatuna budi tufanye kazi. Kwa hiyo kesho ni mchezo wetu muhimu na dhidi ya Mashujaa. Tunafahamu mara mwisho tulipata matokeo ya ushindi. Kwa hiyo kesho pia tutajitahidi kuhakikisha kwamba tunapata pia matokeo ya ushindi. Kuna ugumu, of course kuna ugumu, afu ukizingatia kama kesho ni tunacheza kama kikombe, mechi ambayo inahitaji dakika 90 uweze kupata matokeo, sio mechi ya point. Kwa hiyo tutafuata maelekezo ya walimu wetu kuhakikisha kwamba kesho tunamaliza mechi mapema kabisa.
Naam, siku ya mchezo iliwadia katika dimba la Lake Tanganyika, huku Mashujaa wakiwa wa kwanza kupata goli kabla ya Fred Michael kufanya ubao usomeke 1-1 mpaka dakika ya 90.
Hawafanyi vizuri sana Mashujaa Football Club kwenye kombe hili, wakati Mohamed Hussein Zimbwe Junior yeye ni captain kwa upande wa timu ya Simba. Mara ya mwisho 2018 wakati wanakutana kwenye kombe hili, filimbi ya mwamuzi Hansi Mabena kutoka Tanga ndio inaashiria kwamba tunakwenda kuzianza dakika 45 za kipindi cha kwanza CRDB Bank Federation Cup msimu wa 23-24 ukiwa ni msimu wa 9 tangu kurejea kwa kombe hili kwa mara 8 ambayo tayari limeshafanyika. Azam kachukua mara moja, Mtibwa mara moja, Yanga mara tatu, Simba mara tatu. Huu msimu wake wa 9. Kona anapiga Mashujaa, anatumbukiza ndani huku, gonga mpira ule, anaweka ndani ya nyavu, anatangulia Mashujaa. Asubuhi subuhi tu Reliant Lusajo. Reliant Lusajo anawatanguliza Mashujaa mapema kweli kweli, kabla ya dakika 5 hazijamalizika. Sio kumbukumbu nzuri kwa Simba. Mechi ya mwisho kucheza Tanzania walicheza na Al Ahly na walifungwa dakika hizi hizi. Wanaona kesho Idi inakuwa nzuri, lakini itategemea mpira ulilogonga kichwa na Shemalon Fondo akajikuta ametoa assist yeye. Bahati mbaya tu Godfather Bujumbura anaitengeneza huku kwa Israel Mwenda. Kibu ameiomba, Jobe ameiomba, tumbukizwa ndani kule, gonga Kibu. Goal kick. Target haikuwa sawa sawa ile ya Kibu Dennis Prosper.
Enda nje juu ya lango la Mashujaa, naongezea mwendo kiduchu tu, hataki tabu sana ile Mari. Natumbukizwa ndani chini kule, nafasi ile namna gani? Bado nafasi nyingine tena. Filimbi imesikika. Alikuwa ameshaotea Lusajo. Mwamuzi msaidizi namba ni 2. Clatous amechopu nzuri ndani kule kumtafuta Kibu Dennis. Bado Kibu Dennis cheza Johora mpira ule. Bado anaotena Kibu. Kibu anaingiza ndani huku. Akimbilia Saido. Ameshindwa kucontrol. Ondosha Madeleke Samson. Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka anaitumbukiza kubwa ndani kule. Ngoma na paiza juu ya lango. Fabrice Luamba Ngoma nafasi nzuri kabisa akiwa onside. Tap in yake imemgomea ile. Kajikuta na tap out. Mpira ukienda nje. Moja nafasi nzuri kweli kweli kwa Simba hii. Anaonesha mchezo usiokuwa na nidhamu. Kadi ya njano ikienda kwa Adamu. Adamu Chama amekutwa ile na Makapu. Kadi ya njano kwa Saidi Juma Ali Makapu, kiungo mkobaji Mashujaa akionyesha kadi dakika ya 34. Wengine wanasema kesho sikukuu tumejiandaa. Tumbukiza kubwa ndani kule, gonga kichwa kile ndani, cheza Eric Johora anapangua mpira ule. Kwenye save ile nayo save ndio. Ingiza nyingine tena ndani huko, Kauzuru anakataa wakati huu Madeleke. Bado Chama babatiza Kibu Dennis pa Eric Johora. Pigwa kichwa kweli. Kile kichwa kweli. Lakini save ikawa ya maana zaidi. Tani nzuri Babakar Sarr amekataa ile Makapu. Mwamuzi anasema ni foul. Na ana kadi ya njano. Na ana kadi ya njano. Akijisachi tu Mabena. Kadi ya njano anaiandika. Kadi nyekundu. Kadi nyekundu kwa Captain Saidi Juma Ali Makapu. Alipata kadi ya kwanza ya njano dakika 34. Hii hapa ni ile ya kwanza. Akaonyeshwa kadi ya njano. Hii ni ya pili. Kaonyeshwa njano tena. Kadi zote akizipata kutoka moja kwa Chama, nyingine kwa Saido. Atafanya nini? Shughuli yake imeishia hapa kwa leo. Naam. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zikimalizika namna hiyo. Kwa filimbi ya mwamuzi wa kati kutoka Tanga, Hans Mabena. Akishuhudia Simba, Chama anataka uhakika kweli tano zimeisha, naambia zimeisha baba. Ndio. Wakianza Simba wakati huu wa kipindi hiki cha pili. Kibu Dennis, Bakar Sarr akipiga mpira mrefu ndani huku. Gonga kichwa Onana. Ndosha mpira ule. Na kwenye njia ndani kule kumtafuta Freddy Michael, nafasi ile kwa Simba. Mpira unakwenda nje. Goal kick. Nafasi nzuri amepata ile Freddy Michael Koublan. Aliomba yake kwenye njia akapewa, akabaki yeye na kipa. Mpira ukaenda nje. Isivyo bahati kwake. Rusha tena kwa Babakar Sarr. Kibu Dennis weka kwenye njia ndani kule kwa Michael. Michael Koublan. Freddy Michael Koublan alikuwa yuko nje tu na goli lake. Amekaa nalo. Alipoingizwa na yeye ameliingiza. Babakar Sarr kalitoka goalkeeper. Alizipata hizi mara kadhaa. Jobe akashindwa kuzitumia.
Cheza ndani kwa Kibu Dennis. Kibu Dennis aingiza na nafasi ile kwa Simba. Mpaka sasa bado bahati haipo upande wa Saido. Kwa lugha nyepesi unaweza ukasema hivyo. Mpira unapita mbele kidogo ya viatu vyake. Ingiza ndani huku kwa Kibu. Fred ndani ya box, Fred kwenda nje mpira ule. Fred Michael Koublan. Lakini wakati mpira ukienda pembeni kidogo ya lango. Fred Michael Koublan. Kanuti yule. Cheza na Chama ni nzuri sana kwenye njia kwa Kibu Dennis ndani ya box. Kibu Dennis cheza anapangua tena Eric Jora. Sefu nyingine ya tatu anafanya maana goalkeeper Eric Jora. Kunjuka shuti kweli kweli, Kibu D, Kibu Denga alitaka kumkanda mtu hapa. Ahmed Ali kasimama. Atoa maelekezo pale kwa Peter. Maelekezo yenyewe mbona kama ya kimpira tena. Pige cross afanye nini? Inakuwa nyepesi kwa Eric Jora. Anaweka kwenye himaya yake. Anaumia. Na kadi ya njano mwamuzi anayo. Na alikuwa mjanja, ule mpira aliweka chini akaanguka kabla ya filimbi. Michael akaenda naye kijanja janja kama anakwenda kumsaidia. Pamoja na yote, kadi ya njano ikionyeshwa dakika 90. Eric Jora atumbukiza kubwa ndani kule, wanaondosha Mashujaa. Naam,
Mchezo wa Simba Sports Club na Mashujaa wa kombe la shirikisho CRDB Bank uliamliwa kwa mikwaju ya penalty na mnyama Simba alipoteza kwa penalty 6-5.
Mohamed Hussein anaiweka kwenye nyavu mpira ule. Penalty ya kwanza anapata Simba. Captain wa Simba Mohamed Hussein Zimbwe Junior amepiga kwa kushoto, upande wa kushoto wa kwake, kulia kwa goalkeeper, akipiga nyavu za juu. Zuberi Dabi mpira kwenye michikichi. Miti mingi Kigoma ni michikichi. Mpira wake unaota mbao unakwenda nje. Israel Mwenda anauweka kwenye nyavu upande ule ule. Kipa alijitahidi kwenda lakini ilikuwa mbali sana kwake. Mpira ulikuwa na kasi zaidi ukamuwahi Eric Jora, na Israel Mwenda ameweka kwenye nyavu mpira ule. Alipiga shuti lenye mwendo mkali, ya kwanza ilipotea. Madeleke, penalty maridadi kabisa ile. Kaipiga kiufundi sana ile Samson Madeleke. Kwa kimo chake wengi walitarajia ipae, lakini akaonesha ufundi wake kwamba penalty inapigwa hivi. Koublan anakwenda kwenye nyavu. Penalty nzuri zaidi mpaka sasa ni hii. Penalty nzuri zaidi mpaka sasa ni hii. Taratibu. Jora alishapotea ile na huwezi kurudi, ndio shida penalty. Pata Masinda anapata na yeye kaipiga kule kule alipopiga Koublan. Penalty tatu tatu zimeshapigwa, Simba wamepata zote, Mashujaa wamepata mbili. Tunakwenda penalty zile za 4-4 sasa. Weka kwenye nyavu na akasindikizia na busu. Onana anacheza golikipa William Somba Onana, penalty yake inaishia kwa golikipa Eric Jora. Alipiga pale pale alipo golikipa, akaucheza kwa miguu. Penalty nne wamepiga Simba, wamekosa moja. Ya nne kwa upande mwingine anakwenda kuipiga Idrisa Stambuli anauweka kwenye nyavu, akipiga kama mchezaji wa Man U ile, unaruka kidogo alafu ndo unaigonga na kwenda kwenye nyavu. Idrisa Mohamed Stambuli. Kila timu sasa imepiga penalty 4 na zote mbili zimepata penalty 3-3. Ali Salim mpaka sasa bado mambo yake ya Tanga hajatuonyesha hapa, amekabidhiwa yeye. Mzamiru anaweka kwenye nyavu. Mzamiru Yasin anaweka mpira ule ndani ya nyavu, anampa pole Eric Jora, anamwambia usingeenda huko ndugu yangu, una familia wewe. Hatimaye ni ile nafasi sasa ya Ali Salim kuonesha jambo. Adamu naye anauweka kwenye nyavu vile vile. Adamu naye anapata penalty 5-5 sasa zimemalizika na kila timu imepata penalty 4. Sasa ni ile 1-1. Adamu naye anauweka kwenye nyavu vile vile. Adamu naye anapata penalty 5-5 sasa zimemalizika na kila timu imepata penalty 4. Sasa ni ile 1-1. Na kwenye 1-1 Simba wanaanza na Ladack Chasambi. Penalty leo zinawapoteza watu kweli kweli. Chasambi anauweka kwenye nyavu na anaonyesha ishara upendo kwa mashabiki kwamba mie wala sina tabu kwenye hizi penalty. Nafasi nyingine tena kwa Ali Salim kujiuliza. Alipotea kabisa Eric Jora. Kaenda kushoto, mpira umeenda kulia. Mpoki Mwakinyuke ule ule. Huwa akitumia kushoto anapiga kulia. Wengi. Bado tunaendelea na 1-1. Zinakwenda kupiga penalty sasa za 7-7. Kwenye 6-6 mpaka sasa wote wamepata penalty 5-5. Wakikosa 1-1. Wanakwenda kupiga penalty za 7. Sadio Kanouté. Kanouté acheza, golikipa anapangua. Anaucheza Eric Jora. Wakati huu amegoma kuuzwa. Amegoma katu katu, haiwezekani. Anapangua. Penalty ya pili anaicheza goalkeeper. Sasa hapa ni ile penalty ya kuwa shujaa ama gunia la misumari uangushiwe wewe. Ali Salim atakuwa shujaa au Baraka Mtui? Mmoja lazima aibuke shujaa hapa kwenye penalty. Mtui! Yale yale. Wanasema tembo huwa sahau njia yake hata ikipita miaka 10. Maji hayaachi kupita kwenye mkondo wake hata kama mvua isiponyesha miaka 20. Ni dhahiri Simba kwa Mashujaa kwenye kombe hili bado hawajapata dawa. Simba waamini nini kinatokea hapa? Eric Jora anafanya sevu mbili. Baraka Mtui anaipeleka robo fainali Mashujaa. Simba wanaishia njiani tena mbele ya Mashujaa kwa mara ya pili. Baraka Mtui akiibuka shujaa kwa kumalizia penalty ya 7, ikiwa ni ya 6 ya kupata. Walikosa ya kwanza tu, nyingine zote wamezipata. Mashujaa wanakuwa mashujaa. Lake Tanganyika inageuka kuwa chungu kwa mnyama. Mashujaa wakiendelea kutamba.
Mara baada ya mchezo huo wa kombe la shirikisho la CRDB Bank, mashabiki nao walitoa maoni yao.
Kweli roho inauma, maana hatuoni wachezaji kabisa, tunawaona ni kama vile hawapo kabisa, wapo kama hawapo. Ina maana hawajitumi kwa kucheza. Ni kwamba wachezaji kweli, hakika timu ni nzuri, lakini wachezaji ndio hawajitumi kucheza.
Matokeo tumeyapokea, tumefungwa, ila shida kubwa niliyoiona mimi, wachezaji wetu wamechoka sana kulingana na hivi karibuni wametoka kimataifa. Ina maana nilichokiona gundua mimi, Wachezaji wetu wamechoka sana, lakini wamepambana kweli. Nauma tumetolewa, maanake tutashiriki tena mwaka unaokuja, lakini hii inauma kweli.
Maana tayari walikuwa pungufu. Kwa hiyo mwalimu alitakiwa aingize watu wa kushambulia ili Simba iweze kupata matokeo, lakini ameendelea kufanya timu icheze chini wakati Mashujaa tayari walikuwa pungufu. Kwa hiyo mimi niseme cha kwanza ni uchovu wa safari, lakini pia ni game plan ya mwalimu hasa kipindi cha pili.